Francis hatujui hali yake iko namna gani, lakini baba si anakuwa pope. Akishakuwa pope, Holy City ni Kisumu, Lake Victoria inakuwa holy water. Mtu akitaka kukufa akiingizwa kwa hiyo maji achomolewe, amefufuka. Baba akisha kuwa pope, mimi nakuwa mtoto mesa bwana, siovi siovi. Bwana unanisumbua na maswali.
Tangu baba atoke AU ni kama aliokoka cause ametulia sana.
Sasa saa hizi baba anaenda pope.
Anaenda pop ndio kusema nini? Kwani hata wewe Kiswahili ni shida?
Si anaenda kukuwa pope.
Atakuwaje pop na hiyo position bado iko na mwenyewe? In fact hajastaafu.
Pope Francis hatujui hali yake iko namna gani, lakini baba si anakuwa pope.
Aki si mko na mambo.
What are you trying to say?
Mliishi kuimba AU, sasa mmeshift tena mmeendea side ya pop.
Akishakuwa pope, Holy City ni Kisumu, Lake Victoria inakuwa holy water. Mtu akitaka kukufa akiingizwa kwa hiyo maji achomolewe, amefufuka.
Wewe kimbikimbi ni kama umekuwa wazimu. Kisumu itakuwaje holy city in the first place?
Hakuna mtu atakubaliwa kuingia Kisumu na kiatu, unaingia na kanzu.
Ni sawa, lakini sidhani mahali Pope anafaa kukaa kutaruhusiwa watu kukula jaba na kupiga siasa kama saa hii.
Nimeanza kurepare gine.
Hata English hamjui na ndio mnafikiria kuleta Pope huko, kwani mtaongea na yeye Sheng?
I was you na idiot.
Anyway, niko aware ulikuwa useme mumeanza kuprepare.
Prepare.
Mimi nimekuambia kuprepare ni nini sasa wewe unasema?
Bado unanisumbua na maswali mingi. Prepare ni vipo.
Anyway, ni nini mmefanya yenye inaonyesha baba ametosha kuchukua nafasi ya Pope aendeleze?
Sasa ninaji prepare. Angalia kanzu. White.
Hata iwe white namna gani, wewe jua tutaingia hiyo city zikiwa zimeshika mbaya sana.
Utakuwa ukiingia Kisumu ukiwa white, alafu baba akisema kuwa pope. Mimi nakuwa mtoto mesa bwana, siovi.
Hiyo haiwezi. Kwa nini sasa uishi peke yako kama mchawi na vile wanawake wamejaa huku nje?
Sababu kura inahesabiwa na watu wako holy.
Sasa wewe ni holy, si ndio? In fact, ripoti yako tuko nayo, umejaa dhambi na wewe ni wife snatcher.
Sijawahi gusa msichana ya mtu. Sijawahi kunywa pombe sababu ni dhambi. Sijawahi fanya usherati.
Umeguza. Wacha hiyo ujinga yako, kwani unafikiria sisi ni wajinga aje? Tumekuona mara mingi ukiguza, usijaribu kupretend hapa.
Umewahi niona na pombe? Umewahi nipata na dada yako?
In fact ni mara mingi sana, si hata kulikuwa rumor that ulitoroka na mwanafunzi wa form 4. Sasa Willy, nasikia after ile disappointment huko AU, ati baba anataka kuchukua ile nafasi ya Pope.
Hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais.
Guy, kwani baba huyu Willy ako na mpango gani? Ni kama amekupangia walai.
Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana.
Wachana na hiyo, kwani haujasikia akifoka ati hawezi kubali uwin hiyo nafasi akiwa rais?
Sasa ile akipiga kelele huko mimi naangalia tu.
Sasa ukinyamaza kutaenda aje? Si ataendelea kukupinga na kugombana hadi hiyo nafasi iende?
Najua atapoa.
Yaani baba, kufika hapo wewe huoni ni kama huyu Willy ako na mipango ya kukutuma nyumbani asubuhi na mapema?
Hakuna nyokonyoko.
Wa, kumbe ndio sababu umenyamazia hivi cause umekaliwa.
Baba hajanyamaza na baba haezi kunyamaza.
Amenyamaza tunajua. Na kwani pia hii nafasi ya Pope Francis itaenda tu vile ile ya AU ilienda?
Hata deputy president aliongea akasema Raila lazima apate hiyo kazi.
Mambo ya madeputy usiamini sana, kunaweza kuwa na vizuizi kwa barabara ndio baba asifike.
Safari hajaweka mtego.
Haya.
Hakuweka mtego.
Mimi siwezi amini hiyo maneno. Unajua politicians ni wakora sana, lazima ukae chonjo.
Nilikuwa hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa State House. Sikuona mtego.
Na sasa baba, wewe unapanga aje? Unajua sisi tunataka kukuwa sure na hii maneno ndio tuanze mambo afresh.
Nitakuja kuuliza watu wangu wote kwanza.
Ai, wewe tangia ile siku uliingia tu broad based government umekuwa muongo sana.
Sisi si watu wa kufuata watu hovyo hovyo. Tunafuata watu na sababu.
Ama hujaona vile social media imechemka kwa sababu ya uongo ya politicians?
Watu wamesema mimi ni ule mtu wa barabara.
Nakwambia hata tumeshtuka cause wana change majina vile wanataka, imagine.
Usikuwe na wasiwasi.
Lazima tukuwe na wasiwasi cause inachoma picha bana, especially huko kwa global space.
Kuna wengine hata hawajui barabara ya kwenda kwao inaenda wapi.
Yesu! What did you say?
Hawajui barabara ya kwenda kwao inaenda wapi.
No.
Alafu kuna venye wanasema ati 2027 ni lazima watachange leaders.
William Ruto anakula 10 bila break.
Hatujakataa, but utawezana na hii combination ya kina Kalonzo kweli?
Ukiona Kalonzo ni mtu ya kushinda William Ruto kweli? Mtu mwenye anazunguka hapo tu hapo Ukambani atashinda William Ruto?
Wako na uwezo, kwani hukuona hata juzi walilaunch their new political outfit?
Hata sijajua hiyo jina ya chama yenye walilaunch Nairobi.
Wewe utajua tu. Then usisahau pia Matiang'i na timu yake wako ambitious.
Sasa Matiang'i ni nani? Tuza na hata akiomba MCA hapa Kisii hawezi chaguliwa chairman ya Cattle Dip. Wacha MCA, MCA ni kitu kubwa.
Wewe endelea tu kudownplay watu, hiyo siku nakuambia utashangaa sana. Then Willy, shida ya hiyo chama yenyu ni nini? 'Cause tunaona watu wakihama sana bana.
Wakati tulianzisha ilikuwa chama ya demokrasia.
Sasa hii blunder ni gani imeharibu chama hivyo?
Sasa imekuwa dini ya sanamu.
Hatukuelewi hapo, hebu explain more ndio tuwe informed.
Usipoabudu mtu fulani unakimbizwa.
Na mbona sasa msiraise hizo issues mkiwa meeting ndio at least zikuwe discussed openly?
Ukubaliwi kuuliza swali. Ukiwa na maoni tofauti ni makosa.
But don't gossip that way, 'cause hata sisi tunaangalia hii chama yetu tunaona mambo iko tu same na hiyo yenyu.
Sasa hii ni nini?
Mimi sitaki mambo yako 'cause wewe hujatuambia ni kwa nini ulichukia hiyo chama hadi ukakosa kuheshimu mkubwa.
Rule number 1, the party leader is right. Rule number 2, in case of doubt, refer to rule number 1.
No questions there. Unajua hiyo kiburi yenyu ndio ilifanya mkafukuzwa chama mtoke.
Wapende wasipende, sisi ni wanachama ya hii chama ya UDM. Wapande juu, washuke chini, waende kushoto, waende kulia, sisi ni watu ya UDM na hakuna kitu watatu.
Hi guys, welcome back. This is Dawoh KE kama kawaida. Mko vipi? Na hope mko sawa. Mi niko fiti, siku yangu imesonga fiti. Wiki inaendelea kusonga vizuri, pia we na hope yako imekuwa same. Leo ni siku mpya, tume come back with a brand new video. As we promised yesterday, tumefulfill ama vipi? Thank you for always coming here. To my returning viewers, na appreciate, we say thank you. Tunakukaribisha hapa kwa sababu hapa ndio nyumbani ama vipi? Thank you very much. For the newcomers, kama kawaida, we urge you to subscribe, share, comment, like, and don't forget to send in your request so that we can make our next video about it. Ama vipi? Thank you very much. Hii pia ni request. Kuna msupa fulani alikuwa ametuma request yake jana tumtengenezee, na ndio hii tumemtengenezea. Hope atakuwa very very happy because tumefulfill. Then kama kawaida guys, we are promising more more entertaining videos, so don't miss out. Na ndio usimiss, make sure una subscribe, una turn on the notification bell, una like, una comment, ndio at least ipatikane kwa channel yako kama for you. Unajua it is very important because ikikuwa labeled as for you, once tumei drop unakuwa notified, ama that moment unaingia YouTube inakuwa among the first videos kuappear, then unaiclick, unaikemba. And the most important thing, always comment. At least ukicomment tunajua unakuwa recognized, then tunakubig up ama vipi? So kesho is a brand new day kama kawaida, nitarejea. Don't miss out. Don't miss out because we have more more episodes under, yani ziko kwa line, we upload daily ama vipi? So tomorrow at exactly 6 p.m. ama 7 p.m. or 8 p.m. we will bring you a brand new one, so usikae mbali. So before I wind up, nataka kuwakumbusha, remember to turn on the notification bell ndio usikose notification ya new upload. Kufika hapo sina mengi, I just wish you a nice day. Tupatane kesho masaa kama haya. Goodbye, have a nice day.